Bwana siokinyonge, movie inaanza na kumuonyesha huyu mshikaji ambaye aitwaye Steve. Anamsalimia hapa bidada huyo hapa ambaye aitwa Ivor. Ai dada, mambo. Lakini bidada akamwambia, wewe vipi unanijua mimi? Ah, mimi ni mmoja wapo hapa nimekuja kupanga kwenye hii apartment. Lakini bidada akamnyali na kupita zake kushoto. Mwamba akajiuliza, ah, huyu kanichukuliaje? Akaamua kuendelea kuongea na simu. Ah, wewe inakuwaje mzee? Ah, kuna bidada kawapita mzuri hapa. Basi kwa upande wa ndani huku bidada anaonyesha sasa anadai funguo ya chumba chake ambacho alicho request hapa. Lakini mshikaji mmoja hapa yuko pembeni hapa anamwambia kwamba huyu ndo aliowahi, kwa hiyo tunampa funguo. Akampokonya, wewe vipi reception? Una akili wewe bidada? Eh? Mimi ndo nimekwambia nime request kabla ya. Lakini mshikaji akamwambia, wewe vipi wewe? Wewe si umeona funguo nimepewa mimi? Akatokea pale bidada mwingine, bidada ambaye ndugu yake na huyu hapa Ivan. Akamwambia, vipi jamani, mbona kuna nini hapa? Meneja pale akafika akamwambia funguo hii inahitajika apewe huyu hapa, maana huyu hapa ndo amewahi hapa kufika, au imekuwaje? Kwa upande wa nje huko kuna huyu bidada ambaye aitwa Tina hapa amefika hapa, anapita shap. Mshikaji akamuita Tina, vipi? Ah, akamuita bidada Steve, upo? Anambia nipo, nashangaa umenipita ghafla, umefuata nini? Nimefurahi sana kukuona, unajua kitambo toka tumeachana shule. Akamkumbatia pale kwa furaha zote, akamwambia nimekuja, umekuja kufanya nini hapa? Au umependeza. Ah, nimekuja tu hapa vacation. Basi hebu nipe namba yako, maana kitambo sina hata namba yako. Basi bidada akaamua kutoa simu pale, mshikaji akaamua kuandika bila kesi. Sema sio siri, kitambo umebadilika. Vipi? Basi wakaamua kuingia ndani moja kwa moja na kuanza kusolve ile kesi ambayo ilikuwa inaendelea pale. Maana hao hapa madada watatu wote hao ni ndugu. Wakapewa pale funguo moja kwa moja. Bidada ambaye aitwa Ivon ni mtu wa kukasirika sana na hapendi kabisa ukaribu na wanaume. Mshikaji moja kwa moja nao akaamua kuingia katika chumba hiyo hiyo ambayo apartment. Basi akaamua bidada huyo hapa ambaye aitwa Ivan, dada yule pale ambaye aitwa Ivan akaamua kuingia zake chumbani. Basi tena Tina akabaki kumwelekeza tu mshikaji aitwa Steven pembeni la mshikaji wake. Bwana karibuni, ni nyumba nzuri kama ulivyoiona, apartment moja nzuri sana. Basi tena mshikaji yule pale akaamua naye huyo apandishe zake juu aende katika vyumba vyao. Tina akawa anauliza, nyie vipi eh? Ah, handsome boy kama hao, nadhani unavyoishi na wanaume wazuri kama hao, nadhani wewe uenjoy. Ah, wakawa wanafurahi vibaya mno Tina na rafiki yake yule pale yule. Wakawa wanapigana mikono, lakini Ivan huwa hana interest kabisa na wanaume kulingana na mambo mengi sana aliyomtendea. Basi akaamua zake, kunaona naichanganya tu, ngoja niende zangu juu. Basi bidada akamoja kwa moja kupanda kuingia chumbani kwake. Mshikaji ambaye aitwa Steven moja kwa moja akaingia chumbani kwa Ivan, akamwambia Ivan, akamuuliza, wewe vipi? Mbona unaingia kwenye chumba cha mtu tu bila kupiga hodi, bila kufanya nini? Hiki chumba ni cha kwako? Mimi ni mke wako au? Akamwambia, tulia, mimi na maongezi kidogo na wewe. Kwani kuna shida gani? Mbona unakuwa unawaka sana eh? Kuna shida gani mimi ikiwa wewe nahitaji mazungumzo? Naomba uhitaji utoke katika chumba changu. Fanya haraka. Mshikaji bila kesi wala nini akaamua kutoka katika chumba cha Ivan. Basi Ivan akaendelea kupanga panga vitu vyake. Mshikaji sasa kipindi Ivan anatoka katika chumba chake, mshikaji akatoka pale nje akamwambia, ah, nakuona ushamaliza shughuli zako, natoka. Akamwambia, wewe kaka vipi? Eh? Una shida gani na mimi? Maana umeniandama kama nini yani? Eh? Kila muda Ivan, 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 Ivan. Unahitaji nini eh? Naambia, unajua nini? Wewe ni msichana mmoja mzuri sana ukitulia. Na hata kama kuna mambo mengi ambayo wanaume wameshakutendea, mimi sipo kama unavyonizani. Eh? Mimi na nipe tu one chance, nitakuonyesha upendo namna gani ulivyo, na hao wote waliokusumbua katika historia yako mbaya ya mapenzi utawasahau. Nakwambia niache, eh? Nimekwambia mimi na maghadhabu ya mapenzi, hebu niache. Watu na stress zetu kichwani, lakini bado unatuingilia tu. Bidada moja kwa moja akaamua kuingia mpaka chumbani kwake. Anajiuliza vibaya mno na maneno ambayo alimwambia Steven, anamuingilia kushoto na mtokea kulia, akawa anajiuliza tu, ah, huyu kaka kaniambia maneno moja mazuri sana, lakini mimi wanaume sihitaji kabisa. Basi baadaye tena kwenye muda wa kula pale, Ivan naye huyo mdogo mdogo akawa anashuka ngazi, anafika pale dining, anahitaji kwenda kula. Huku bidada ambaye aitwa Tina alimwandalia chakula peke yake mshikaji ambaye Steven anakula. Ah, yamwandalia Steven tu kwa ajili yake yale. Lakini Steven akaona sio kesi, akampa bidada ambaye aitwa Ivan. Kula wewe bwana, mimi nimeisha enjoy, nimeshiba. Huku mshikaji akachukua juisi yake akawa anakunywa. Hebu ngoja nionje. Ni kizuri, nimekipenda. Ni kizuri. Endelea kuenjoy kunywa vitu vizuri hivyo bwana. Lakini bidada ambaye aitwa Tina kupendelea kabisa kitu ambacho alipika yeye, afu Steven akaamua kumpa mtu mwingine. Basi bidada wakaachwa pale wawili tu wamekaa hapa stari. Baadaye mida fulani hivi imefika, bidada ambaye aitwa Ivan amekaa zake sebuleni anaangalia zake movie. Mshikaji aitwa Steven akafika pale moja kwa moja akamwambia, vipi Ivan, kwani unanifanyia hivyo? Nipe chance basi. Nahitaji chance Moja tu ambao nitakuonyesha namna gani kwamba upendo ambao nitakuonyesha na nitakufuta machozi yote na kuahidi hautopata huzuni yoyote katika mapenzi ukiwa na mimi. Naomba unikabidhi moyo wako. Lakini bidada akawa analalamika, mimi nawajua nyinyi mnaanza hivyo hivyo, yani hivyo hivyo mnaanza, mnaniambia kwa maneno mazuri, lakini at the end of the day mnakuja mnaniumiza sana moyo wangu. Lakini mshikaji akamwambia, niamini mimi, mimi sipo kama hao wengine waliokuumiza katika moyo wako, naomba unihitaji kwa hilo. Basi bidada bila kesi nini, moyo wake ukawa mwepesi, akaamua kumkumbatia mchizi. Mchizi basi naye sio kesi, moja kwa moja akaanza kumuonyesha namna gani kwamba ana upendo wa kweli na yeye, nini picha nini za kutosha nini. Bidada basi akawa anavaa nguo zake nzuri, ili mradi tu awe na upendo mzuri kabisa na mshikaji huyu hapa aitwa Ivan. Hasa alivyoenda kugonga mlango pale, akamwambia kwa nini umekuja paka huku? Si unajua kuna madada zangu eh? Amna bwana kipenzi, ya nini wewe unaogopa nani? Kwani siri ya nini? Niache bwana. Basi baadaye baadaye hivi mshikaji akaamua kumchukua Ivan, akamwambia bwana, sisi natoka kidogo naenda tembea tembea basi. Sawa. Basi bidada akaamua kufurahi pale moja kwa moja, hao akaondoka zao. Lakini Tina kufurahi kabisa namna hiyo, maana Tina yeye mwenyewe ana upendo wa dhati sana na mshikaji huyu hapa ambaye aitwa Steve. Asubuhi sana mshikaji alipofika, bidada ambaye aitwa Tina akaamua kumletea tea asubuhi, mletea chai pale. Nimekuletea hii. Kama hujaipenda basi naomba niondoke. Mshikaji akamwambia basi basi niletee bwana, nakutania bwana. Ya nini bwana? Wewe lete hapa bwana ninywe hiyo chai yako. Kwa upande wa huko sasa anamuonyesha bidada aitwa Ivan, naye analeta sasa chai yake kutoka kuipika na kumletea mshikaji aitwa Steve. Nile anafungua mlango anatupa macho hivi, anamkuta mshikaji naye yuko busy na dada yake ambaye aitwa Tina. Nimeshamletea mimi, nishamwandalia. Basi njoo njoo bwana, wewe nimekosea. Amna basi basi. Wewe si ushakunywa chai tayari. Basi mimi naomba uniache niondoke. Akarudi chumbani kwake analia vibaya mno. Nilijua tu, yani nilijua tu lazima uniumize. Mshikaji akawa anapiga simu vibaya mno ya Tina ya Ivan, lakini Ivan anaangalia simu hapokei wala nini, akaamua kulala na kichwa kinamuuma vibaya mno. Pande huko sasa bidada aitwa Tina anafurahi vibaya mno, ametoka katika chumba cha Steve, anamwangalia Ivan. Kwa hiyo yani wewe unaamua kutuchanganya wote eh? Akaamua kutoka analia vibaya mno, lakini mshikaji aitwa Steven akamwambia bwana, yule ni dada yako na yule pale mimi siwezi nikamkataa. Akamwambia muona wale wako busy kila muda, yani Ivan Tina yuko busy, niache hebu ngoja kwanza nifikirie. Hivi yule nasikia kwamba ni bilionea, ana fedha za kutosha na hapa amekuja kuspend. So si lazima na mimi nitembee naye. Au waache wafanye drama zao, lazima mimi lazima nitembee naye. Basi washikaji wameamua baadaye kutulia hivyo, wanapiga zao story. Ghafla bidada aitwa Tina huyu hapa mdogo mdogo naye anaingia pale sebuleni. Mshikaji akamwambia wewe demu hapo vipi unamuonaje? Sio mbaya. Vipi? Hi. Na mambo vipi? Akamwambia poa mshikaji, huyu mshikaji wangu bwana yupo hapa anaitwa Kevi. Anaitwa Kevi. Ah, vipi? Hi baby. Hi. Nimefurahi kukuona. Mimi naitwa Kevi. Ah, naitwa Tina. Bana, tutajua na wenyewe huko bwana. Hey, nimefurahi bwana. Naweza nikapata hata namba yako. Of course. Na mambo mengi. Si unajua tunaishi wote nyumba moja. Ambia fresh, naweza nikapata nikakupa. Ah, oa, walizaa naye bwana, nyinyi wote watu wazima. Basi poa. Naomba nitoke kidogo. Akaamua kurudi zake chini, akamwambia Steve, nahitaji kuongea na wewe kidogo chumbani. Sasa akampeleka mpaka chumbani, akamwambia unajua mimi nakupenda sana, ila wewe tu uhitaji ukaribu wangu. Unajua toka shule ilikuwa hivi. Ghafla mlango ukafunguliwa pale pale, Ivan akaingia. Akamwambia Steve, nahitaji chumbani kwangu sasa hivi uje. Sasa hivi Steve akaja, sasa hivi wana wangu. Akamwambia Tina, nakuomba utoke kidogo na mazungumzo na mdogo wako. Akamwambia unatoka zake. Mshikaji akaona sio kesi, maana anapelekeshwa vibaya na anampenda vibaya bibi yule pale aitwa Ivan. Kipindi huko sasa wanaambiana, Ivan akaingia, jamani kuna yeyote mwenye kinga? Nahitaji kinga. Yeyote mwenye kinga. Akataka kumpiga pale Tina muda huo huo. Akamwambia vipi? Wewe vipi mbona unataka kumpiga mdogo wako? Kesa gani? Sasa Ivan akatoka akasema, nishawakomesha. Nilipowaambia tunahitaji kinga najua tu wale watapagawa. Akamrudia mshikaji ambaye aitwa Steve, vipi? Mbona bwana mimi nakupenda lakini wewe sijui kwa nini unanifanyia hivyo. Maana nakuona mara uko busy na dada yangu, mara uko na mimi. Akamkumbatia bana, poa poa. Baadaye baadaye hivi mshikaji huyo hapa akafika pale. Bidada ambaye aitwa Tina akafika pale akamwambia naweza nikaongea na wewe tu hapo ukiwa peke yako. Akamwangalia mshikaji akaoa, niache kidogo basi hapo.
Basi mshikaji sio kesi akaamua kutoka. Akamwambia unajua wewe unaniumiza sana eh? Na unalielewa hilo swala kwamba mimi toka shule nakupenda wewe. Lakini ninashangaa umefika hapo umekutana na mdogo wangu haupo sawa kabisa. Midabida fulani hivyo wafika, bidada huyo hapa aitwa Ivan akapika chumba cha Steven, akasikia mikitu tu inalia huko ndani. Baadaye naye dada yake akafika akasikia mikitu tu, anajiuliza, kwa hiyo Ivan anatembea na mdogo wake, akashangaa wote wakakutana. Kuna nini kinachoendelea? Mbona naona vitu ambavyo sivielewi? Huku ndani uko nani? Akaamua gonga mlango hapa, hebu gonga, gonga, gonga. Akaamua kugonga mlango ukafunguliwa sasa na ule bidada. Akamwambia, "Hey, wewe humu ndani unafanya nini?" Akamwambia bidada aitwaye Ivan moja kwa moja kaenda kumwangalia Steve. Kumwangalia hivi Steve akamnuza. Anaona mtu mwenyewe kalewa lakini bado anahitaji kufanya naye hivyo hivyo kimapenzi. Yaani wewe ukoje wewe? Ni msichana wa namna gani wewe? Muone uchafu tu. Wewe usijui kwa nini ukoje. Bidada yule pale aitwa Ivan moja kwa moja akaamua tu kumwambia kupanga nguo zake, akamwambia bwana mimi siwezi nikaendelea kuishi hapa. Yaani kila siku unanifanyia drama na uliniambia kabisa huwezi kaenda na mwanamke mwingine yeyote zaidi yangu mimi. Haya umenionyesha nini pale? Naomba toka katika chumba changu, nahitaji kuondoka. Maana wewe sijui yani kimenipata nini mpaka kukubalia uwe wangu. Mshikaji huyo hapa akarudi sebleni pale akaamua kutulia. Akamwangalia yule bidada ambaye aitwaye Skola. Mbona Skola huyu yuko sawa hivi? Ivan akashuka pale pale na nguo zake. Hivi unahisi huyu Skola hayupo sawa? Yaani haiwezekani aingie katika chumba changu anivue nguo zangu afu ahitaji kulala na mimi. Sielewi kabisa yani amepatwa na nini. Bidada aitwaye Tina naye akapata analia vibaya, naona mimi bana na mimi mdogo wangu tuchukue tu nguo zetu tuondoke tu hapa katika hii apartment. Maana tumekuja kuenjoy lakini nashangaa kimetokea hivi vitu. Mshikaji aitwaye Steven naye akili kabaki tu kumuuma. Kwa upande huku sasa leo hii hapa ametulia zao hivi, bidada aitwaye Tina akapokea simu baada ya miaka kadhaa, siku kadhaa hivi kupita. Ilipofika pale bidada huyo hapa akapokea simu akamwambia, nahitaji kuja hapo bwana nyumbani. Yule mshikaji ambaye aitwaye Kevin sasa ambaye amempigia simu pale pale, Kevin akaingia ndani akasema, jamani shemeji yenu hapa amefika. Akamkumbatia pale kwa penzi lote la dhati. Watu wote wakashangaa. Ivan pamoja na Skola. Mbona hii mapya haya? Ulikuwa na mapenzi asili hivi? Bidada yule pale ambaye aitwa Ivan akasimama. Kuna nini kinaendelea? Muda huo huo Steven naye bila kupoteza muda akaingia. Ambaye nimekuja na brother hapa bwana. Huku akiwa anamwangalia sasa Kevin akawa anamwangalia Ivan. Ivan akataka kuondoka lakini Steven akamwahi. Ya nini? Unaenda wapi? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Yaani unakuwa unanikimbia, eh? Huku Tina akamwambia hivi, ya nini sasa unamkimbia? Msikilize kwanza, ujue sijua anahitaji nini. Naomba nisamehe kwa kila kitu ambacho nilichokufanyia, eh? Naelewa kwamba ni makosa ambayo niliyotenda. Kwa upande huku sasa mshikaji ambaye aitwaye Kevin naye akadondoka goti moja kwa moja na kumwambia bibi aitwaye Tina kwamba mimi nahitaji upendo na wewe. Yaani bila kesi, bila swala, nahitaji nikupende na nikuvalishe pete leo hii hapa. Naomba uwe wangu kuanzia sasa hivi. Bidada bila swala wala nini akaamua kunyosha mkono na kuvishwa pete pale pale. Kwa upande huku namuona mshikaji huyu hapa ambaye aitwa Steve naye akapiga goti nyuma ya Ivan. Ivan huku haelewi nini ambacho kinachoendelea. Huku dada yake akamwambia geuka nyuma, geuka nyuma, kuna nini? Geuka nyuma. Geuka nyuma hivi akutana na mshikaji ambaye aitwa Steve naye kashagondoka goti. Anahitaji kumvisha pete yake. Anambia hii pete ni ya upendo baina yangu na wako. Naomba uikubali pete yangu kwa ishara ya upendo. Naomba nikubali niwe na wewe. Na sio kwa tamaa wala nini, nahitaji nikupende. Basi bidada akaamua kunyosha mkono mwenyewe kwa maneno matamu kama haya hapa mshikaji alompatia. Basi bidada akamkumbatia pale, upendo wa familia nzima kwamba bidada huyo hapa mdogo mtu kamchukua Steve, dada mtu akaamua kumchukua mshikaji.